Amma ba'du, ayatuha al-akhawat al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu wa jiji hili la Kigali, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii tuna furaha isiyokuwa na kifani kukutana nanyi ndani ya msikiti huu Masjid Al-Fath kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na nasaha zangu kwa leo insha Allah zinasema amri sita za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake wa Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alioa akiwa ana umri wa miaka 25, na mke wake wa kwanza alikuwa akiitwa nani? Bibi Khadija. Khadija alikuwa ni mkubwa kuliko Mtume. Khadija radhiyallahu anha alikuwa ana umri wa miaka 40, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana umri wa miaka 25. Nani mkubwa hapa? Khadija ni mkubwa. Amemzidi Mtume miaka mingapi? 15. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni ndoa yake ya kwanza. Ndoa yake ya kwanza anaoa mwanamke mkubwa sana kuliko yeye. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu umetufundisha tukitaka kuoa wanaume au wanawake wakitaka kuolewa, tuchague mwenye sifa ya dini tu, tusiangalie kitu kingine. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur ametuambia hivi, anasema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, na mkitaka kuoa oweni wale wanawake waliokuwa wema katika nyinyi. Hata mwanamke akiposwa na mwanaume anataka kumuoa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuambia ili umkubalie akuoe lazima awe na sifa ngapi? Sifa mbili. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye Mnakubali dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Sifa mbili ni zipi? Ni dini na tabia njema, tabia nzuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa mwanamke ambaye ameolewa na wanaume wawili. Khadija aliolewa na mwanaume wa kwanza amefariki, akaolewa na mwanaume wa pili akafariki, amezaa watoto watatu. Ndiyo Mtume anakuja anaoa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaa naye watoto sita. Mtume sallallahu alayhi wasallam jumla ya wake zake ni 11. Wawili amewazika na 9 wamemzika yeye. Na Mtume alikuwa haoi kwa sababu labda anapenda sana wanawake, la, ni Allah ndio aliyomwambia afanye nini? Anusuru sana wanawake. Na sababu ya kunusuru wanawake, wanawake wengi akienda nao katika, wanaume wengi akienda nao katika vita wanakufa, wake zao maskini wanakuwa nani? Wanakuwa wajane, hawana waume, wanaacha watoto mayatima. Mtume alikuwa anaoa kwa ajili ya kustiri. Na lau kama angekuwa anapenda sana wanawake kama wanavyosema wale ambao si Waislamu, angeoa wanawake wote wasichana wazuri. Lakini msichana mdogo aliyomoa ni nani, ndugu zangu kina mama wa Kigali? Ni bibi nani? Aisha tu. Khadija ana miaka 40, Mtume ana miaka 25, kamzidi miaka 15. Ummu Salama Mtume amemuoa akiwa ana miaka 55. Sasa mtu anapenda wanawake hawezi kuoa mtu bibi, mtu mzima. Lakini pia Mtume alikuwa anaoa wanawake wengi kwa ajili ya kuwafundisha dini na wao wafundishe nani? Wanawake wenzao. Sasa ndugu zangu kina mama, Bibi Khadija amezaa, Mtume jumla alikuwa na watoto 7. Mtoto wake wa kwanza kabisa alikuwa mwanamke mwanaume? Alikuwa mwanamke. Mtoto wake wa kwanza, first born wake ni mwanamke. Anaitwa nani? Anaitwa Zainab, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume alikuwa na watoto wengi wa kike. Sawa eh? Wanawake alikuwa wangapi? 4, na wanaume watatu, jumla 7. Alikuwa na mwanamke anaitwa Zainab wa kwanza, ana mwanamke anaitwa Fatima, ana mwanamke anaitwa Ummu Kulthum, ana mwanamke anaitwa Ruqayya, na ana watoto watatu wa kiume. Wa kwanza anaitwa watoto wake wa kiume Qasim, wa pili Abdullah, wa tatu Ibrahim. Jumla alikuwa na watoto 7. Watoto 6, Zainab na Fatima na Ummu Kulthum na Ruqayya na Qasim na Abdullah, mama yao ni mmoja. Ni nani? Bibi Khadija. Aisha hajazaa kabisa, wengine wote hawajazaa na Mtume. Mtume amezaa na wanawake wangapi? Wawili tu. Khadija amemzalia watoto 6, na mwingine anaitwa Maria Al-Qibtiyya, na yeye kamzalia mtoto mmoja anaitwa nani? Masha Allah, Allah kulipeni. Ibrahim, ndo mama yake ni mwingine. Watoto wake wa kiume wote wamefariki wakiwa wadogo. Waliobaki nani? Wa kike wote wameolewa, wamekuwa wameolewa na wamemletea Mtume wajukuu. Kwa hivyo Mtume watoto wake wa kiume wote hawajakuwa wakubwa, wamekufa labda wana miaka 2 tu wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Mtume kufa, kama mtoto wake wa kiume yupo, watu watasema mtoto wake naye nani? Mtume. Sawa jamani?
Na utume umeisha, umebakia na umesimamia na umekomea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wake wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote ni watu wa janna, ni watu wa peponi. Siku moja wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa maskini jamani. Na wewe akija mwanaume anataka kukuoa, usiangalie pesa. Pesa ina shida tu. Wanaume wengi ana pesa, atakupiga, atalewa, atakunywa pombe, atachukua wanawake wengine kwa sababu ana pesa. Chukua mtu kwa ajili ya dini. Riziki anatoa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Aisha anasema mtume alikuwa maskini. Nyumbani kwake miezi miwili walikuwa hawawashi jiko, chakula ilikuwa haipikwi. Anaulizwa, mlikuwa mnaishi vipi? Akasema tulikuwa tunaishi kwa tende na maji tu. Afadhali umpate mwanaume mwenye dini, anayekupenda, anayekuthamini, ambaye hakusaliti, ambaye hawezi yuko na wewe, yuko na mwanamke mwingine wa zina nje anafanya uchafu, hata kama mtaishi kwenye mti, lakini ridhika na mwanaume ambaye na dini, anakuelekeza mambo ya kheri na anakupenda, anakuheshimu, kulikoni wenye mapesa mapesa. Wakati mwingine ni problem kubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika vita siku moja, akarudi na pesa nyingi na dhahabu. Wanawake majirani wanawaambia wake wa Mtume, nyinyi ni wake wa Mtume, sisi tunavaa madhahabu, nyinyi hamvai madhahabu. Sasa leo Mtume amerudi na madhahabu na kila kitu, msikubali, mshikeni leo, msumbueni leo, akupeni dhahabu na nyinyi. Wakaungana wanawake 9 wote, sema ya Rasulullah, tumevumilia sana. Wanawake wenzetu tukaenda harusi wanapendeza, wanavaa mahereni, macheni ya dhahabu, sisi hatuna. Sasa hii bana, hii sisi hatuwezi kuvumilia, tunataka na sisi tunataka tuonekane. Na sisi tunataka dhahabu. Tumesikia vita hivi vya sasa hivi umepata zawadi nyingi, wewe unagawa tu kwa watu wa nje, unatuacha sisi wake zako. Mtume akajisikia vibaya kwamba wake zangu sasa wameanza tamaa, na walishaambiwa dunia kubali kupata shida, lakini akhera masha Allah utakuwa we juu kabisa. Na maisha gani bora kati ya dunia na akhera, ndugu zangu? Akhera. Dunia hata kama utajenga gorofa 20 utaacha, utaenda chini ya ardhi kabisa. Allah anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnafadhilisha, mnapenda sana dunia, lakini akhira ni bora na yenye kudumu. Wakasema hatukubali, na sisi tunataka dhahabu. Mtume akajisikia vibaya, amekimbia kwenye nyumba ya wake zake wote, analala msikitini siku 29, mwezi mmoja. Kakasirika, anasema basi nyinyi sasa mnataka dunia, mnitaki mimi. Allah akateremsha aya katika suratu Al-Ahzab, anasema in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Allah ameteremsha sasa, Qur'ani inateremka inaongea na nani?
Wake zake Mtume. Suratu Al-Ahzab, kwa wale ambao wanaandika ni Suratu Al-Ahzab, sura ya 33, ni aya namba 28. Unaandika aya namba 28 mpaka aya namba 34. Kama unapata nafasi wafungua mashaf, waweza kusoma ukaangalia mwenyewe Allah vile alivyosema. Ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, waite, waambie hivi, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, ikiwa mnataka maisha ya dunia, mapambo ya dunia, maisha mazuri, majumba mazuri, magari, manini, mapesa, fataalaina, njoeni, umatti'kunna, mimi nitakupeni kila mnachotaka. Si mnataka dhahabu? Allah anasema mimi nitawaletea dhahabu kutoka juu. Watavaa dhahabu mwili mzima, hawataonekana. Si mnavaa dhahabu hapa na hapa tu, watavaa hapa, watavaa hapa, watavaa mwili mzima itakuwa ni dhahabu. Lakini nikishakupeni dhahabu mwili mzima mnapendeza, wa usarrihkunna sarahan jamila, mimi ninakupeni talaka. Mnataka dhahabu, sio? Allah anasema mimi nitaleta dhahabu. Dhahabu katengeneza nani? Kaumba nani ndugu zangu? Nitakuleteni dhahabu, mtavaa mpaka dunia nzima, hamna mtu ana dhahabu kama nyinyi. Kila mtu mpaka atafurahi, atashiba mwenyewe kwa dhahabu. Lakini nikishakupeni, nakupeni talaka. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah, na ikiwa mnamtaka Allah na mtume wake na maisha bora ya akhera, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, basi mujue, fanyeni subira, kubalini kupata shida kidogo duniani, lakini Allah amewaandalia wale wanawake wema katika nyinyi siku ya kiyama kawaandalia malipo makubwa, kila wanachotaka mtapewa kiyama. Mtume akawaita wanawake wote wote, kawaita. Aya imefanyaje ndugu zangu? Imeshuka. Mtume kaambiwaje? Waite, waambie, chagueni dunia, mapambo yake, madhahabu, au Allah na mtume na siku ya mwisho. Chagueni mnataka nini? Aliwaita wote. Wakati aliwaita wote, Abu Bakar as-Siddiq, si mtoto wake aliolewa na nani? Na mtume. Nani mtoto wake aliolewa na mtume? Ni Aisha. Huyo mtume wa Mungu, una bahati umeolewa na mtume wa Mungu. Wewe siku ya kiyama utapewa janna, Rwanda nzima ndogo itakuwa fasi yote ya kwako. Wewe vipi? Aisha anakimbia anajificha kwa nyuma hivi kwa mtume. Akaja Umar na yeye na fimbo anataka kumchapa mtoto wake. Nani mtoto wake? Hafsa. Hafsa babake nani? Ni Umar, mke wa mtume, sawa eh? Na Aisha mke wa mtume babake nani? Ni Abu Bakar. Kila sahaba na yeye amekasirika, anataka kupiga mtoto wake, anamtia aibu. Yeye hajamlea hivyo, hajamfundisha hivyo. Kisha mtume akasema wacheni, msiwapige. Aya imeteremka, judgment imekuja, hukumu ya Allah imekuja. Leo tutajua nani anachagua Allah na mtume na akhera, au anataka dunia. Mnajua mtume alianza na nani? Wa kwanza alimuuliza, maana yake alikuwa anauliza moja moja, njoo wewe, haya sema unataka nini? Dhahabu, dunia, au Allah, mtume, akhera? Akisema dhahabu, anapewa dhahabu full kuanzia kichwani mpaka mguuni dhahabu, lakini chukua talaka yako. Kaanza na mwanamke gani? Na Aisha. Kwa nini kaanza na Aisha? Wa kwanza na njoo wa kwanza. Moja moja anakuja anawauliza. Kwa nini kaanza na Aisha? Mtume ndugu zangu ni mwadilifu. Alikuwa hadhulumu mke wake hata mmoja. Na alikuwa anawapenda wote sawa sawa. Lakini moyo kidogo ulikuwa umeenda kwa nani? Na hii inakuwepo. Hii inakuwepo.
Mtu kama ana mke wake mmoja, wawili, watatu, wanne, atajitahidi, atafanya, lakini kidogo moyo utaenda kwa fulani. Lakini Allah anasemaje? Allah anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mayli fatadharuha kalmu'allaqa. Mtu ambaye ana wake wengi anaweza kufanya uadilifu kwa wanawake wote. Mwanamke huyu anakaa gorofa apartment nzima, mwingine anakaa chini nyumba mbovu mbovu. La, haramu. Lazima ufanye uadilifu. Nyumba gorofa na huku gorofa, huku gari huku gari, huku nyama samaki huku nyama, sio huku nyama huku mchicha maharage. La, dini imekataza hivyo. Na Mtume alikuwa ni mwadilifu, ndugu zangu, mwadilifu kabisa. Akinunua huyu dhahabu, chakula na huyu yote sawa sawa, lakini moyo kidogo umeenda kwa nani? Kwa Aisha, kwa sababu Aisha naye alikuwa ni mtoto. Alimuita Aisha akamwambia, njoo Aisha, wengine wote wanasikia, chagua Allah na Mtume na nini tena na akhera na dunia. Unataka dhahabu, nikupe dhahabu. Aisha akajibu nini? Amesema nini Aisha? Interview. Nataka dhahabu? Hiyo begi nzima dhahabu chukua, lakini na talaka. Hutaki dhahabu, unamtaka Allah na Mtume na akhera, fanya subira, dhahabu inakuongojea janna. Aisha alisema nini? Alisema nini kina mama? Anataka nini Aisha? Anataka nini? Leo ukimwambia mwanamke unataka gari, mke wangu fanya subira, sina pesa sasa hivi, nitakununulia gari mwakani. Sema sitaki, nataka gari leo hii gari. Usimpe kazi kubwa mme wako, mhurumie, muombee Allah amfungulie, alafu atakununulia kila unachokitaka. Aisha akasema ya Rasulullah, ewe Mtume. Na babake Abubakar yupo anatazama, na Umar yuko anatazama, mtoto akinitia aibu leo tamchinja mimi. Akasema ya Rasulullah, bal uridu Allah wa rasulahu wad dar al akhirah, sitaki, nimekoma, sitaki tena dunia, nataka Allah na Mtume na akhira. Akhira unaniahidi utanipa madhahabu kila kitu, mimi nataka dunia, sitaki tena. Wale wengine wote wamemfuatisha nani? Wamesema na sisi kama Aisha hatutaki tena kitu, dhahabu wala nini, tunataka akhira. Sasa Allah anatoa wasia sita na amri sita kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasia wa kwanza anawaambia, ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume Muhammad, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. Jamani, mnajua wake wa Mtume Muhammad na wanawake wengine duniani nani bora sana? Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wacha Mungu. Allah anawaambia nyinyi, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. Kwa nini? Leo akifa mtu, mke wake anakaa nini? Eda.
Akimaliza eda haram kuolewa? Sio, anaweza kuolewa. Lakini wake wa mtume wote Allah anasema nini? Tusioe wake zake. Alipokufa mtume, wake zake wamekaa hivi hivi, hawajaolewa mpaka wanakufa. Hawatakiwi tena kukaa na mwanaume mwingine. Mume wao ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko mwanaume bora mzuri kuliko mtume? Na ndio maana wakaambiwa nyinyi si kama wanawake wengine. Na sisi wanaume tumeambiwa wake wa mtume ni mama zetu, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake sisi ni mama zetu. Sasa Allah anawaambia lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. Inittaqaitunna, mkitaka kuwa wacha Mungu. Nani wanaambiwa? Wake wa mtume. Fala takhda'na bilqawl, amri ya kwanza yo, mkiongea msiregeze sauti zenu, zungumza serious kidogo. Kwa nini? Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Ukiongea sauti nzuri nyembamba nyororo, atatamani wanaume ambao wana maradhi. Kuna wanaume wana maradhi, akisikia sauti ya mwanamke tu anapata maradhi. Sasa Allah anawaambia mkizungumza, mkiongea, msiregeze sauti. Hata kama unaongea na simu, anakupiga simu mtu humjui, labda hello, wewe unataka useme hello, sio hello hello. Hatari hii hatari, usiregeze sauti yako. Kwa nini? Fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kuna wanaume wana nini ndugu zangu? Wana maradhi. Sauti ya mwanamke akisikia tu anachanganyikiwa. Hii ni amri ya kwanza Allah anawaamrisha wake wa Mtume Muhammad. Anawaambia nini? Mkiongea msiregeze sauti zenu. Leo wanawake wa Kiafrika baadhi yao wameharibika. Akiongea naye anaongea kama mzungu, anatoa sauti puani. Unajua sisi kutoka huko, unajua mimi leo nimechoka. Ndio nini sasa? Ongea vizuri, sauti anatoa puani, na yeye kama Marekani kama mzungu. La, fala takhda'na bilqawl, mkizungumza msiregeze sauti. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Wa qulna qawlan ma'rufa, amri ya pili, na mkiongea daiman wa abadan, daiman wa abadan, ongeeni maneno mazuri. Kwa hiyo amri ya kwanza msiregeze sauti. Amri ya pili, mkiongea siku zote ongeeni maneno mazuri. النبي صلى الله عليه وسلم لما رجع من رحلتيه الإسراء والمعراج، Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika ile misafara yake miwili ya Isra na Mi'raj. Si mmesikia kina mama, Mtume alikwenda Isra na Mi'raj. Alikwenda wapi? Ameenda mbinguni, ameenda, ametembea, ameenda kwa Allah, hajamuona. Allah amempa nini? Zawadi nini? Sala tano. Kwamba nenda wewe na umma wako musali sala tano. Kabla ilikuwa ni sala 50, zimepunguzwa zimepunguzwa mpaka zikawa sala ngapi? Tano. Alafu Mtume akapewa ofa, ameenda janna kuona janna vile ilivyo, na ameenda jahannam anaona na jahannam ilivyo. Aliporudi, jamaa an-nisa lamma rajaa min rihlatayhi al-azimatayn, aliwaita wanawake wote akasema, ya ma'shara an-nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaka, wa akthirna min al-istighfar, leteni sana istighfar. Mkikaa semeni astaghfirullah astaghfirullah, semeni sana astaghfirullah, leteni istighfar kwa wingi. Kwa nini? Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, nilipokwenda Mi'raj huko juu, nimeingia wapi? Kwenye Jahannam, nimeona wanawake ndo kibao wengi kuliko wanaume. Mwanamke mmoja anaitwa Hind akasimama akasema, ya Rasulullah, fama baluna aktharu ahli an-nar, kwa nini ya Rasulullah sisi wanawake tunaingia motoni kwa wingi kuliko wanaume. Akasema lianna kunna, kwa sababu nyi wanawake, tukthirna laana, mnapenda kutoa laana. Mwanamke anabeba ujauzito kwa shida, anajifungua kwa shida, anamlea mtoto wake mashallah kwa shida. Mtoto yule akikuwa mkubwa kama miaka 5 6, hasikii maneno, anamchapa na anamlani. Mwana haramu wewe, mbwa. Anamlani nani? Mtoto wake mwenyewe kapata shida kufanyaje? Kumzaa. Sasa Mtume anasema kosa yenu ya kwanza nyi wanawake, ndio mimi nimeenda mbinguni nimeona wanawake mautoni wako kibao. Kwanza nyinyi mnapenda kulani, watukafirna alashir, na mnapenda kupinga, mnakataa kheri za waume zenu. Si wanawake wote, wako wanawake baadhi kaolewa mashallah, ndoa yake miaka 5 au miaka 7 au miaka 10, anaishi vizuri na mme wake. Kugongana ili problem katika ndoa ipo. Hata Mtume si tumeona wamemsumbua nani? Amegongana na wake zake, ameenda wapi kulala? Msikitini. Kugongana ni kitu cha kawaida. Lakini mwanamke akikasirika, mume akimkasirisha, anamwambia toka umenioa sijaona kheri kwako, hujaninunulia zawadi hata moja. Kumbe kamnunulia baibui ndani kwenye kabati imejaa, kasahau yote yeye kwa vile kakasirika. Tukthirna al-la'na wa tukaffirna al-ashir. Usiwe katika wanawake kama hawa. Akikukera mume wako, amekukasirisha, amekuudhi, usimwambie huna kheri, mimi sina shida, wewe sijui hivi. Usimwambie. Ni mume wako, muheshimu. Pepo yako iko katika chini ya nyayo ya mume wako. Hii ndio matatizo makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza Allah subhanahu aliwaeleza masahaba wa kike wale aliporudi katika safari ya Isra na Miraj. Kwa hivyo ndugu zangu, amri ya kwanza ya Allah na wasia wa kwanza wa Allah kwa wake wa Mtume Muhammad tumesema ya kwanza wasiregeze sauti zao, na ya pili wakiongea waongee maneno mazuri ya kheri. Wako wanawake akienda kwenye msiba, msiba si mnajua eh? Sijui hapa Kigali, lakini Tanzania na sehemu nyingine Afrika ipo hii tabia. Wanaenda group watatu wanne, wanaenda kwenye msiba. Wakiwa njiani wanaongea, wanacheka, wanapeana hadithi mbalimbali. Wakifika tu mlango pale wa msiba wanaanza kulia. Sasa unauliza wewe, muda wote anatembea barabarani anacheka, akifika mlangoni kwa msiba tu anafanyaje? Analia. Haya machozi ya kweli, lakini akishalia anakaa sasa msibani, jeneza iko ndani, wanaanza kusengenya. Si umemuona mshamba yule, hata hajui kuvaa yule, unamwona hasi, ulimuona juzi, maiti iko ndani, haogopi hata kufa. Fa wanawake wengi ulimi. Na hata Mtume alipoulizwa lamma suila nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, kitu gani kitapeleka sana watu motoni? Akasemaje? Alfamu walfarj, ulimi na utupu. Ulimi. Kwa hivyo chunga ulimi wako. Ukienda kwenye maharusi, kwenye msiba, msalimia mtu, ukimaliza mkiongea ongea private mambo yako, msiongelee mtu, msisengenye. Ni dhambi kubwa sana kusengenya. Wa qulna qawlan ma'rufa ni wasia wa pili wa Allah kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wa tatu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Ndugu zangu kina mama wa Kigali, tumesema hizi wasia sita Allah anawaambia wanawake wote duniani, sio? Anawaambia nani? Wake wa Mtume Muhammad. Wakishaambiwa wake wa Mtume Muhammad, ndio sasa wanawake wote lazima na wao wafanye hivyo.
Lakini kwa pale Allah alikuwa akiwasemesha wake wa Mtume Muhammad. Wasia watatu anamwambiaje? Waqarna fi buyutikunna, tulieni, kaeni katika majumba yenu. Mwanamke haruhusiwi kutoka toka sana. Mtume anasema mwanamke akitoka, sheitani anamfuata nyuma, kashika na bendera yake, anapiga na ngoma, yuko na mwanamke. Mwanamke anatakiwa atulie nyumbani kwake. Ikiwa iko dharura, anataka kuswali msikitini, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda kusoma madrasa, kusikiliza dini, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda hospitali, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda harusi, mume wake kamruhusu aende. Anataka kwenda msiba, aende. Lakini hamna dharura, bora afanye nini? Akae nyumbani kwake. Allah anawaambia wake wa Mtume Muhammad, kina Bibi Aisha, kina Khadija, kina Hafsa, kina Sauda, kina Zainab bintu Jahash, kuna kina Safiya, kina Ummu Salama, kuna Maimuna, wote wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msipende kutoka toka sana kama wanawake wa zama za kijahilia. Kwa nini? Mwanamke ikiwa dharura hakuna, inapendeza akae nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu nje kuna mafisi. Unajua fisi? Yule mnyama anayekula wanyama wenzake. Mwanamke ana thamani, mwanamke ni almas, mwanamke ni lulu katika Uislamu. Hatakiwi kuonekana onekana kila wakati. Kama hajaolewa asitoke bila ruhusa baba yake na mama yake, na wakimwambia usitoke anakaa. Na mwanamke kaolewa asitoke jamani bila ya ruhusa ya mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mraa kharajat min baiti zawjiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, mwanamke yoyote atakayetoka kwenye nyumba ya mume wake bila ruhusa ya nani? Ya mume wake, analaaniwa na malaika mpaka anarudi. Mwanamke mwingine, sio wote, mashallah, kuna wanawake wengine mashallah wana imani, wana heshima, wanasikiliza ume zao, wanapenda dini, hataki kumkosea Mungu, hataki kumkosea mtume, hataki kumkosea mume wake, akiambiwa kaa anakaa. Mwingine anavaa kabisa, anajipamba, anavaa kila kitu, ndio anamwambia mume wangu nataka kutoka. Hapana, kabla hujafanya chochote ndio muombe ruhusa. Akikwambia ndio ufanyeje? Pale wewe hauombi ruhusa, pale unatoa taarifa kwamba mimi natoka. Manake unamlazimisha kuruhusu. Akisema kaa, si balaa itaanza ugomvi. Sasa mimi ndio nishapendeza hivi, mimi nitafanya, mimi nishavaa sasa. Nani kakwambia uvae? Si kwanza unatakiwa uombe nini? Ruhusa kwa mume wako. Kwa hivyo amri ya tatu, msipende kutoka toka sana bila ya dharura kisheria. Amri ya nne, wa aqimna ssalah, simamisheni sala. Ndugu zangu kina mama Kiislamu, Muislamu ambaye hasali hana kheri, wallahi hana faida, wallahi ataenda jahannam siku ya mwisho kama hataki kusali. Na Muislamu ni kusali sala tano. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala, faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuacha sala huyo si Muislamu. Na mtu ambaye hasali siku ya kiyama atakwenda jahannam katika moto. Allah anasema, Anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wakishaingizwa motoni siku ya Kiyama wataulizwa, watu wa peponi, watu wa Firdaus, watu wa Janna watakuwa wanacheka, wanawacheka watu wa Jahannam, wanamwambia kwa nini nyinyi mnaungua? Kwa nini mko motoni? Watasema lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali. Watasema, watakiri, watakubali wenyewe. Sala ni muhimu sana mwanamke wa Kiislamu, na mtu ambaye hasali hawezi kuingia Janna. Na mtu akifa tu, ukishaingizwa kaburini tu, suali la kwanza unaulizwa kuhusu nini? Swala. Kama ulikuwa mashaallah unaswali, alhamdulillah. Kama huswali ni bakora tu mpaka siku ya Kiyama. Hawezi kukimbia huku ukuta, huku ukuta, juu mchanga, utaenda wapi? Ushakufa tena. Kwa hiyo wasia wangapi huo? Wa nne ni kusimamisha sala. Wasia wa tano, wa atina zaka, na toeni zaka. Ikifika time ya zaka, uwezo wa kutoa zaka unayo, toa zaka. Msaidie mwanamke mwenzako maskini, hana uwezo, fakiri, mjane kafiwa na mume, ana mayatima, unayo pesa sadaka, msaidie kwa siri tena, asijue mtu kama umemsaidia. Kwa nini? Sadaka yako itakusaidia siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtoe na zaka. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya tano, eh? In ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli ya kwanza, wa qulna qawlan ma'rufan ya pili, waqarna fi buyutikunna ya tatu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wa aqimna salah wa atina zakah. Kisha Allah akaendelea akasema, wa ati'na Allah wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake Muhammad. Yani usimuasi Allah na usimuasi mtume Muhammad. Ndugu zangu, sisi wanadamu ni wabishi tu, hatutaki kusikia maneno ya Allah, tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu leo akiumwa sikio tu, ah, ya Rabbi toba, ya Rabbi nitaswali, ya Rabbi niponyeshe, ya Rabbi. Akiumwa jino tu, mkubwa mzima analia kama mtoto. Uongo? Binadamu sisi ni ujanja tu, ukiumia kidogo tumekatwa na damu tu. Ukiwa we mgonjwa utasema toba ya Rabbi, toba ya Rabbi, nisaidie, ndio unamkumbuka Mungu. Sasa siku zote Mungu anamsahau. Muislamu anatakiwa amuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa amtii Allah subhanahu wa ta'ala na amtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia Allah amekataza hii, basi acha. Ukisikia Mtume amekataza hii, basi acha. Kama unasema ni mmezidi bwana, amekataza, amekataza, niache bwana, niache na raha zangu bwana. Sawa, raha ya dunia ni ndogo, lakini iko adhabu kubwa, inabaki adhabu ya kudumu siku ya Kiyama. Wa ati'na Allah wa rasulahu. Kisha Allah akasema, innama yuridu Allahu wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma. Wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio leo tunaishi nao, na amri mbalimbali walizopewa na Allah, na wasia mbalimbali walizopewa na Allah, na maelekezo mbalimbali walizopewa na Allah, na makatazo mbalimbali waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao ndio sasa wanaingia, tunawakumbusha maudhui ya muhadhara wetu siku ya leo Ndani ya masjid hii, Masjid Al-Fath hapa Kigali, ni amri 6 au 7 za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ameanza kwa kusema ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake wa Mtume Muhammad, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. In ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, mkitaka kumcha Allah muwe wacha Mungu kweli kweli, fala takhda'na bilqawl, msiregeze sauti zenu mnapozungumza na wanaume. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, asije kuwatamani yule ambaye ana maradhi katika moyo wake. Waqulna qawlan ma'rufa, na mkiongea daiman wa abadan, ongeeni maneno mazuri, msiongee vitu vya shari, vitu vya madhambi. Kwa hii ni wasia ya pili. Wasia ya tatu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na tulieni katika majumba yenu, msipende kutoka toka sana kama ambavyo walivyokuwa wanawake wa zama za kijahilia wakipenda kutoka toka sana. Wa aqimna as-salah, nasimamisheni sala tano. Wa atina zaka, natoeni zaka. Innama wa ati'na Allah wa rasulahu, namtiini Allah na mtume wake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Allah anakuamrisheni amri hizi, anakuhusieni wasia hizi, anakupeni mafundisho haya, lengo lake ni nini? Innama yuridu Allahu liyutahhirakum ahla albayti, au sio? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, Allah anataka kuondoleeni machafu. Ahla albayti, enyi watu wa familia ya Mtume Muhammad. Wayutahhirakum tathira, na anataka kuwatakasa utakaso wa hali ya juu. Hii ni amri ya tano. Amri ya sita, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, nasomeni jamani Qur'ani. Wasia wa sita, wanawake wa Mtume wameambiwa nini? Wasome nini ndugu zangu? Qur'ani. Someni kile mnachosomewa katika majumba yenu, min ayati llahi wal hikma, yani kutokana na aya za Allah na hikma zake. Wameambiwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasome dini. Wasia wa mwisho, wameambiwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasome Qur'ani ambayo wanasomewa ndani ya majumba yao, wasome hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha kana latifan khabira. Hizi ni amri sita za Allah kwa wanawake wa Mtume Muhammad, kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ndugu zangu ni wasia sita za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale walioandika, mwalimu anapotaka kufunga kipindi lazima kidogo arudie Afanye ikhtisar, au sio? Majumuisho ya masomo, ya somo lake. Kwa wale walioandika tumesema amri ya kwanza ni wasiregeze sauti. Amri ya pili waongee siku zote maneno mazuri, sawa. Amri ya tatu wasipende kutoka toka ovyo mara kwa mara katika majumba yao. Amri ya nne wasimamishe sala tano. Amri ya tano watoe zaka. Na amri ya sita wamtii nani? Allah na mtume wake. Na amri ya sita wasome, ambayo wanafanya nini? Wanasomewa, inateremka kwenye nyumba zao. Wasia wangu kina mama Kiislam, tusome dini jamani. Wallahi ukisoma dini yako hakudanganyi mtu, hakusumbuiwi mtu, unajua halali na haramu. Kama hujui dini ni shida sana. Leo nataka nifunge. Wako Waislamu kusoma dini hataki, lakini anataka kusoma lugha za kigeni, anajifunza English. Yes, no, mzungu kala fenesi, anajifunza ile, anataka lugha ya wazungu. Kumbe anayo muda, anayo time ya kusoma English language, time ya kusoma Qur'ani hana. Niko busy mimi. Qur'ani hana time. English ana time, anakwenda English course. Kwenda madrasa hataki, kwenda darsa hataki. Allah atakuuliza siku ya Kiyama. Mtume anasema siku ya Kiyama Qur'an itakuja inaongea, itasema ya Rabbi, fulani alikuwa ananidharau duniani, alikuwa hataki kunisoma. Ya Rabbi, fulani alikuwa akinipenda, anaamka mpaka usiku ananisoma mimi Qur'an. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah. Qur'ani nafunga siku ya Kiyama itaokoa watu wao wasiende jahannam, waje katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka Qur'an siku ya Kiyama ikuombee, ikutetee, Allah asikuingize jahannam, ipende Qur'an, isome Qur'an, wasomeshe watoto wako Qur'an, wapeleke madrasa watoto wako wasome Qur'an tukufu. Hizi ni wasia sita za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wasia sita za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muda huu uliobaki nataka tufungue mlango wa maswali. Naona yameshakuja maswali. Mpaka sasa hivi ni saa ngapi? Sala wanasali saa ngapi hapa?
Anasema inakubaliwa kwa mwanamke wa Kiislamu kujipaka mafuta ya kumbadilisha rangi nyeusi akawa mweupe kama Mwarabu? Yaani kule Dar es Salaam tunaita mkorogo. Mkorogo. Swali la pili anasema, tusikilizane kina mama. Swali la pili anasema kunyoa nyusi vinakubaliwa na dini? Haya mawili kwanza, anza nayo Sheikh.
Maswali ni mazuri na yameeleweka, na alhamdulillah leo tumesema ya kuwa miongoni mwa amri walizopewa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumtii nani na nani? Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika viumbe wa Allah wote alioumba, kiumbe mzuri kuliko viumbe wote ni binadamu. Allah anasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwana wa Adam. Na Allah anasema katika suratu At-Tin, anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa, katika umbo ambalo ni zuri kabisa. Kila mmoja wetu Allah amemuumba vile alivyokuumba na Allah uridhike nayo.
Haifai mwanamke wa Kiislamu, hata mwanaume, maana zamani ilikuwa ni wanawake, sasa mpaka wanaume na wao kupakapaka makrimu haya ya kutafuta uweupe. Wallahi haya makrimu yana maradhi, baadaye yanaleta kensa. Nendeni ulizeni madaktari, yanaleta makensa, ni dhambi. Allah anakasirika. Allah anasema, mja wangu hujafurahi vile nilivyokuumba? Mja wangu hujaridhika na ngozi niliyokupa? Uzuri wa mtu ni vile natural, vile alivyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haifai Muislam kutumia mkorogo, kutumia makrimu, kutumia madawa akajichubua. Na wallahi akishajichubua hana tena uzuri, anakuwa ni mbaya tu. Sura muda wote inatokwa na majasho, inatokwa na mafuta, kwa sababu sura kaharibu yeye. Ukiangalia shavu lake ili hapa jekundu na ili hapa jekundu, hebu niambie, utafikiri kang'atwa na nyani. Sura yake inakuwa rangi ya soda ya Fanta, mikono yake inakuwa Coca-Cola, miguu yake inakuwa Pepsi. Uongo kina mama? Rangi haifanani. Hata mtu anajua huyu kafanya nini, kaichubua. Baki na ule uzuri wako. Hao wazungu wenyewe sasa hivi hawataki rangi yao, shida wanapata. Jua inawaunguza, wanakuwa na madoa madoa hivi, miili yao inaharibika haribika, wanatamani miili yetu sisi wa Afrika. Mtume Muhammad hakuwa white sana, hakuwa. Hamjasoma kina mama Kiislamu? Hakuwa mweupe sana na hakuwa mweusi, alikuwa kati kwa kati, na hiyo ndo rangi bora. Sasa usitafute uzuri ambao hajakuumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hizi mpaka wanaume na wao wanaweka dawa nywele, anajichubua na yeye anakuambia anataka kuwa handsome boy, anatafuta naye kuwa mzuri. Mzuri ni yule anayefanya ibada, mzuri ni yule anayemcha Allah, mzuri ni yule anayesoma Qur'an. Hao ndio wazuri. Ama swali la pili, mwanamke kutoa nyusi, ndugu zangu, haifai. Alafu mimi nauliza kina mama, unatoa nyusi ili iwe vipi? Anatoa nyusi hii yote, unaona hii yote hii? Hii nyusi yote ananyoa, alafu anakuja tena anaweka tena wanja. Si yale yale tu. Kwani hii nywele ni ipi? Ni nyeupe? Si nyeusi? Kwa hiyo hataki nyeusi ya Allah, anataka nyeusi yake yeye. Mtume anasema laana Allahu namisa wal mutanammisa. Allah amemlaani mwanamke mwenye kuchonga, mwenye kutoa nyusi, na yule mwenye saluni ambaye anatengeneza watu nyusi, naye kalaaniwa.
Uchumi, yani mwanamke ndio analisha nyumba, anasomesha watoto, anafanya kazi yeye. Kwa hiyo dume lile limekuwa yani linamtegemea mwanamke.
Inaitwaje Kinyarwanda hiyo?
Dreadlock Kiingereza.
Dreads. Okay. Kusuka rasta. Sisi Kiswahili tunaita rasta. Yani kuchukua nywele nyingine anaunganisha na nywele zake. Nywele yake mwenyewe. Nywele yake mwenyewe ni ruhusa. Nywele yake mwenyewe suka unavyotaka. Suka unavyo, lakini kuchukua nywele nyingine unaunganisha na nywele yako ili iwe ndefu, haramu. Nimeeleweka jamani eh? Nywele yako unasuka unavyotaka, ni ya kwako. Naam. Swali la pili jamani, tusikilizane. Tusikilizane. Swali la pili anauliza, mwanamke ameolewa, lakini mwanaume yeye ni kula kulala, hataki kazi, hafanyi kazi, anamtegemea mke wake. Hii haifai. Mwanamke na mwanaume, mwenye wajibu wa kulisha, kusimamia familia ni mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisai, Na hata mwanaume wakati yuko msikitini anapewa mkono, anaozeshwa, yale maneno ya Kiarabu anaambiwa kwamba amtunze, amlishe, amvishe, ahakikishe kadri ya uwezo wake asimamie mke wake. Wewe leo mke wako anafanya kazi, wewe unakaa ndani. Unataka mke wako kila siku, mke wangu naomba hela. Aibu. Aibu kubwa hiyo. Haifai. Kama anaendelea kufanya hivyo, nenda kwa wazee kashtaki. Yeye ndo atakiwa kupe hela, kupe chakula, kupe kila kitu, wewe na watoto wako. Kama yeye anafanya kazi na amekuruhusu wewe kufanya kazi, alafu kusaidiana, jamani, inafaa. Lakini sio yeye anakaa analala tu hafanyi kazi. Hapana, hii ni haramu, haifai. Naam.
Swali lingine linaulizwa shekhe, naona karatasi moja limeuliza swali hili, yani karatasi mbili limeuliza swali moja. Wanataka kujua ni ipi hijabu ya kisheria, ni ipi hijabu ya kisheria. Na swali lingine la pili wanauliza, anasema yeye ana swali, anauliza kwamba unaweza vipi kumwamini kijana ambaye sio Muislamu kakwambia kuwa ataingia dini ili akuoe?
Kuna maswali mawili. Swali la kwanza, hijab ya kisheria. Hijab ya kisheria ina masharti 8. Hijab ya kisheria ina masharti 8. Ikiwa masharti haya 8 yatatimia, hijab ile inahesabiwa kisheria. Ndio hijab aliyovaa Aisha na Khadija na Hafsa na Maimuna na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya kwanza, hijab iwe imefunika mwili mzima. Sharti ya pili, hijab hiyo isiwe na mapambo mapambo. Sharti ya tatu, hijab isiwe iliyofukizwa maudi na manukato. Mwanamke akitaka kutoka nyumbani kwake anaenda darsa, anaenda sehemu yoyote, karuhusiwa na mume wake na wazazi wake, hatakiwi kujipakapaka mafuta ya manukato. Hata akipita barabarani wanaume wanasikia harufu yake, haitakiwi ndugu zangu. Kwa sharti la tatu la hijab ya kisheria, isiwe iliyopakwa perfume na manukato na maudi. Ama sharti la nne ya hijab ya kisheria, isiwe inabana mwili, isibane mwili. Akivaa mwanaume hawezi jua mwanamke huyu vipi, mwili wake ukoje, mnene, mwembamba, kati kwa kati, hawezi jua. Na sharti ya tano, isiwe nyepesi inaonyesha, isiwe nyepesi inaonyesha. Na sharti ya sita, isifanane na mavazi ya wanaume. Na sharti ya saba, isiwe mavazi ya kishuhra. Mavazi ya kishuhra manake yale mavazi ambayo wanavaa baadhi ya watu wanavaa mavazi ya kishuhra. Anavaa vazi ananunua dola 1000, dola ngapi, aonekane kutamba, ile kutambia wenzake. Kila harusi anabadilisha nguo, kila harusi anabadilisha mume wake harusi dola 300 anapewa. Kuna harusi nyingine mwingine, si nilikupa juzi umenunua nguo mke wangu? Wameniona nimeshavaa, aibu kurudia tena, nipe dola 300 nyingine, nataka nguo. Ya mwisho, isifanane na mavazi ya makafiri. Hii ndio hijab ya kisheria ndugu zangu kina mama. Ikiwa hijab haina wasifu huo, hizi 7 8 tulizoeleza bado ni problem na sio hijab ya kisheria. Swali la pili, kijana, mimi ushauri wangu kina mama Kiislamu, alhamdulillah kidogo mimi na experience na da'wa, na kidogo nimeenda sehemu nyingi, East Africa, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Mozambique, Dubai, Oman, Yemen, Saudia. Kwa ile uzoefu, ile experience yangu ya kutembea nchi nyingi kwa ajili ya mawaidha na da'wa, nimejifunza kitu kimoja: usikubali kuolewa na kijana ambaye sio Muislamu, hata kama anakwambia anasilimu. Kwa nini? Mara nyingi wanakuwa waongo, anasilimu kwa ajili mapenzi tu.
Ukishamua tena hafati dini ya Kiislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi. Atakwambia mimi nakupenda bwana, mimi kwa ajili yako siwezi kuishi, mimi nitakufa, mimi kufa tu. Mimi nataka usilimu. Mashallah, binti naye ana imani, anasema kama wewe dini nyingine mimi huwezi kunioa mpaka wewe Muislamu. Basi mimi nakuwa Muislamu. Anakuwa Muislamu mwezi mmoja tu anataka mke. Akishaolewa tu, akifaa tu, oh Jesus, vipi tena? Wewe si Muislamu Jesus? Nimesahau, sorry. Kidogo kidogo. Siku nyingine unamwona kashika Bible anasoma Bible. Mume wangu wewe si Muislamu? Si kidogo tu. Kesho unamwona anaenda kanisani. Sasa akishakuzalisha umeshazaa mtoto, ndio atakusumbua kweli kweli, akwambia niache. Kila mtu na dini yake. Mtoto wa kwanza tunamuita Muhammad, mtoto wa pili anaitwa Joseph. Lazima kila mtoto anafuata baba na mama. Utalia machozi ya damu, utafanyaje? Watoto wako ni baba yao pia. Mimi ushauri wangu ndugu zangu, msikubali kuolewa na mtu ambaye si Muislamu kwa kisingizio kwamba yuko tayari kusilimu. 99% hajapenda Uislamu, kakupenda wewe, na hawezi baadaye fuata Uislamu. 99%. Ulizeni wanawake wenzenu ambao imewakuta kama hiyo, watakwambia ni Sheikh Kishki ni mkweli. Mwambie hapana. Tafuta kijana Kiislamu, mashallah, Muislamu, kazaliwa kwenye Uislamu, anajua dini, anajua Qur'an, akusaidie, akufundishe wewe dini. Huyu sasa utamfundisha wewe dini, sasa hajui. Tusiangalie pesa kusema labda huyu Mkristo maisha yake mazuri. Nenda kwa Muislamu. Maisha Mwenyezi Mungu analeta maisha. Leo Mungu anaweza akakufanya wewe kwa maskini, baada ya mwezi mmoja akakunyanyua kwa tajiri. Haya, hii ni rai yangu mimi na mapendekezo yangu. Bora muombe Allah kuletea mwanaume Muislamu. Kwa sababu Mtume anasema akija mtu ambaye ana sifa ngapi? Tumesema mwanzo wa muhadhara sifa mbili, nini na nini? Dini na tabia. Sasa yule pale ana dini, dini gani anayo wewe mpaka unamkubali? Hana dini, dini yake si ya Kiislamu. Vipi unampenda na wewe? Naam. Lete maswali mengine.
Swali lingine shekhe, la ambalo liko hapa hapa mbele yake katika mavazi, mbona tuliunganisha, panasema kuvaa niqabu ni sunna au ni wajibu? Hili liko hapa ambalo linaunganika. Na lingine anasema mwanamke amekatazwa kutoka bila ruhusa isipokuwa dharura ya kisheria. Kwa hiyo anauliza, sikufahamu dharura hizo ni zipi?
Soma maswali matatu matatu.
La tatu anasema kutoga sikio na pua, je, inakubaliwa? Yaani kutoboa sikio na pua.
Swali la kwanza ni kuvaa niqab. Maulama, maimamu wetu wakubwa katika vitabu wameikhtilafiana, yani kuna kundi mbili. Kundi moja wanasema niqab ni lazima, kundi lingine nasema niqab sio lazima. Sawa. Na hakuna aya au hadithi ya Mtume ambayo ni sahihi na iko wazi iliyosema kwamba iliyozungumzia niqab wazi wazi, bali ni istimbatat za wanawachuoni katika nususi hizo, yani katika Qur'ani na Sunna. Wako waliosema kwamba kufunika uso ni lazima, na ushahidi wao wanasema uzuri wa mwanamke, mwanaume kama anakutana na mwanamke njiani, barabarani, akitaka kumwangalia anamwangalia wapi? Uso. Kwa hiyo uzuri wa mwanamke wote uko wapi? Kwenye uso. Kwa hivyo kwa kuwa ni uzuri wa mwanamke upo kwenye uso, afunike uso ili mwanaume asimuone. Ushahidi wa pili wakasema hata wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wote walikuwa wanavaa niqab, walikuwa hawafuniki, hawafungui uso wao, nyuso zao. Upande wa pili wakasema sawa, wakati wa Mtume kulikuwa na wanawake wanavaa hijab, jalbab, lakini wanabaki sura wazi, na Mtume hajawahi kusema kwamba nyinyi mnapata dhambi. Sawa. Na kweli alikuwepo mwanamke mmoja, alikuwa Mwafrika, alikuwa na shetani. Unajua shetani? Jini kwenye mwili wake, anapandisha, anapiga makelele, anaanguka, anapoteza fahamu.
Akasema, ya Rasulullah, mimi huyu jini huyu ananisumbua sana, mdudu huyu, niombee kwa Allah atoke. Hata nikienda kwenye harusi, kwenye msiba, mimi naanguka, napoteza fahamu, ananisumbua huyu. Mtume akamwambia, waonaje ufanye subira, asitoke abaki, fanya subira, lakini mimi nitakuombea janna siku ya Kiyama. Kampa interview kidogo, mtihani kampa. Akasema, ya Rasulullah, kweli utaniombea kwa Allah janna? Akasema ndio. Sasa basi kama janna, wache abaki, anisumbue, lakini nataka janna, hamna kama janna. Lakini ya Rasulullah, nakuomba kitu kimoja, akisha kuja kichwani, nikishapandisha naanguka mimi, na kwa sina fahamu, nguo yangu imefanyaje? Inaachana nguo yangu, watu wataniona. Niombee kwa Allah, nikianguka nguo yangu isiachane, ishikane. Mtume akamwombea, ya Rabbi, akianguka nguo yake isiachane, awe ameshikana. Siku moja mwanamke akapita kwa masahaba. Mtume akasema, nani anataka kumjua mwanamke wa peponi? Masahaba wanaume akasema mimi, sisi, kila mmoja akasema mimi, mimi, mimi. Akasema, mnamuona yule mwanamke wa Kiafrika yule, alikuwa yuko sura wazi. Akasema yule mwanamke ni mtu wa janna. Alafu akawahadithia ana imani, alikuja siku moja kwangu, aliniambia na shetani anamsumbua, nimuombee dua. Nikampa mtihani, nikamwambia waonaje aendelee kukusumbua lakini nikuombee janna? Hasa basi nataka janna, lakini nikianguka niombee nisikae wazi. Kwa hivyo ulama wamehtilafiana, wako waliosema niqab ni lazima na wako upande mwingine wamesema sio lazima. Lakini mwanamke akijipamba, ndugu zangu, akijipamba lazima afunike uso wake. Hivi sura yake ni nzuri mashallah, alafu anakuja anapaka ma makeup, mawanja, manini, anazidi kuwa mzuri, sio? Sasa lazima kama unajipamba lazima ufunike uso. Mwanamke akitoboa pua asitoke akiwa uso wazi, kwa sababu ile ni pambo mojawapo katika mapambo. Sawa. Bahati mbaya wanawake wengi sasa hivi anapokuwa na mume nyumbani, huku mnaita mume au bwana, mme, maana Kenya wanaita bwana. Akiwa na mume haiko smart. Mara unasikia harufu ya vitunguu, harufu ya moshi, harufu ya pilipili, harufu ya nyanya. Lakini kama anaenda harusini, mashaallah, utafikiri yeye ndo bibi harusi leo. Na hii ni vibaya jamani, kina mama. Unatakiwa ujipambe kwa ajili ya mume wako. Lakini zama hizi, dunia ya sasa iliyojaa fitna na mitihani, ni bora mwanamke afunike uso wake. Ni bora afunike uso wake. Siwezi kusema lazima afunike uso wake kwa sababu ni masala ambayo hata maulama wameikhtilafiana, lakini mimi nasema bora afunike uso wake. Yuko Sheikh mmoja mkubwa sana, muhaddith, mtu hadithi, anaitwa Sheikh Al-Albani, mtu hadithi sana, anaitwa Bukhari wa zama hizi. Aliulizwa mwanamke inafaa lazima afunike uso, akasema sio lazima. Akaambiwa mbona wewe mabinti zako wanafunika? Akasema sio lazima, lakini mimi napenda binti zangu wafunike uso. Sawa eh? Kwa hivyo kama una mume anakwambia funika uso, hiyo ni lazima. Sasa lazima umsikilize mume wako. Wanawake wengine mume akamwambia, mfano akitaka kuposa anaambia mimi nakukubali kwa sharti usiniambie nivae niqab. Haram, usimwambie mume wako kitu kama hicho. Naam, swali lingine tunataka tusome maswali matatu matatu inshallah.
Anauliza, kama mume amekushinda ndani ya ndoa, anakutukana, anakupiga, anakunyanyasa, unaishi naye bila kuwa na furaha, unaruhusiwa kumtaliki?
Ndoa imejengwa kwa huruma, kwa mapenzi, kwa upendo, kwa kusikilizana, kuthaminiana. Ikiwa haya yote yatapotea katika ndoa, huu ni mtihani. Na Allah anasema fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Mke na mume wajitahidi na wajaribu sana waishi kwa wema, kwa wema. Ikishindikana hamna wema, ni kutukanana tu, kupigana kila siku, hamna kupendana, bora waachane. Kwa nini? Kwa sababu wakiendelea kuishi ni dhambi tu. Ikiwa hamna suluhisho, kama iko suluhisho, wanaweza kwenda sehemu wakasuluhishwa, wakasikilizwa na masheikh, wakahukumiwa kwamba wewe una makosa, wewe una makosa, sawa. Lakini imefika mwisho, stage ya mwisho, No way, hamna jinsi, ni bora waachane. Na talaka anatoa mwanaume, hatoi mwanamke. Mwanamke ikiwa mume hasali, mlevi, mtu wa mambo mabaya, hataki mambo ya dini, kamwambia sana, kampa mawaidha sana, kampa nasaha sana, hataki, anamsumbua. Wallahi wako wanaume wengine wabaya sana. Mimi kwa sababu nazungumza na watu wengi hivi, aliwahi kuniambia mwanamke mmoja kitu nimeshangaa sana. Anasema mume wake hataki aswali, yani mume hataki mke aswali, na akiswali anampiga. Anasema Sheikh, siku moja niko ndio najificha na swali, yeye yuko nje, yuko ameenda kutembea nje. Anasema amewahi kurudi, kanikuta niko chumbani na swali, kanifungua swala kwa nguvu. Hafai mwanaume kama huyu, ni mbaya, hafai kabisa. Ni kumwambia tu niache, hana kheri. Sasa mwanamke alichoruhusiwa ni kujivua. Mnajua kujivua? Yani khul'u. Yani mume wangu naona mimi na tunashindwa kusikilizana. Kila siku nakwambia hivi usikii, kuswali usikii, mambo ya kheri nikwambia hivi usikii, hamna tena mapenzi. Tunaishi tunapata dhambi. Yuko mwanamke mmoja anaitwa Maryam. Anaitwa nani? Mume wake anaitwa Thabit. Anaitwa nani? Alikuja kwa Mtume kusema, Rasulullah, mume wangu mimi hana tatizo, mashaallah, anaswali, ana dini na kila kitu, lakini mimi nafsi yangu imemkinai kusema kweli. Sasa naogopa mimi nitamwesha mdomo tu mume wangu, kumbe moyoni mimi kashatoka. Naogopa nitapata dhambi, nitaenda motoni mimi ya Rasulullah, nisaidie, nifanye nini? Mtume akamwambia, rudisha mahari aliyokupa, nitamwambia kuache. Mahari aliyompa ilikuwa nini? Ilikuwa ni garden, shamba kubwa sana, bustani. Akamwambia mrudishie bustani, akamrudishia bustani. Na Mtume akamwambia mwanaume, na wewe mpe talaka mwanamke, muachane kwa wema. Hata kesho mkikutana barabarani msalimiane, sio ugomvi kama vile utafikiri uadui bwana. Uislamu hauruhusu kitu kama hicho. Naam, swali lingine, soma matatu eh?
Kuswali bila kufunika miguu, swala inakubaliwa haikubaliwi? Pia kuswali jamaa kwa akina mama inaruhusiwa? Na wakati wanaswali imamu wao akawa anatoa sauti, inaruhusiwa?
Kuswali bila ya kufunika miguu sio sawa, na wanawake wanaruhusiwa kuswali jamaa wakiwa peke yao, na yule imam hakai mbele kama hivi moja kwa moja, wanakuwa karibu karibu kidogo, na anatakiwa atoe sauti kidogo wasikie wale, na asitoe sauti sana mpaka wapi? Mpaka nje. Wallahu alam. Naam.
Swali, Sheikh, mimi nilisoma kitabu nikaona dalili za marohani, nikajikuta na mimi hizo dalili ninazo. Sheikh, unaweza ukanieleza nifanyeje? Sababu nafikiria kama ninaweza kuwa nayo.
Marohani maana yake mashetani wa kurithi, mashetani wa babu na bibi, alafu akishakufa wao wanakuja kwa nani? Kwa watoto, ndio wanaitwa rohani. Ni shetani wa kurithi, naye ni jini tu na shetani vile vile, wala sio mzuri. Kama anakaa kwenye mwili wa mtu sio mzuri. Na hata majini siku ya Kiyama Allah atawapeleka motoni kwa sababu ya kukaa kwenye mwili wa nani? Binadamu. Wanasumbua sana kusema kweli. Kama umehisi una dalili hizo, nenda kwa mashekhe wakufanyie kisomo cha ruqya. Sio mashekhe wa kupiga ramli, wa ruqya Qur'ani tu. Au huwezi, tafuta cassette CD ya suratu Al-Baqara uiwashe kila wakati. Chukua ile foni ya sikioni weka, kabla hujalala sikiliza Qur'ani. Kabla hujalala chukua wudhu, soma qul huwallahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, soma ayatul kursi, soma sura yote ambayo unajua, na umuombe sana Allah akusaidie amtoe huyo rohani. We mwenyewe pia unaweza kufight akatoka. Mimi siku moja alikuja mwanamke mmoja ofisini kwangu, sema mimi na matatizo, nataka nikuulize maswali. Akanieleza mimi na mashetani, usiku naota na paa, mara naangushwa, mara nakimbizwa na manyoka na manini. Akakaa, nikamwambia bana, ni shetani unayo. Asema kila nikienda kwa shekh kusomewa, Usiku lazima na shetani wangu anaenda kwa shekha anachapa bakora. Kwa nini unamsomea? Nikamwambia okay, na mimi sasa atakuja kunichapa? Akasema Sheikh, mimi naogopa hata wewe sisi tunakupenda, sije akaja akakuchapa. Nikamwambia wallahi mimi hawezi kunichapa insha Allah. Nikamwambia mimi kwanza nataka nimwambie ushetani kama anasikia. Wewe si chochote si lolote. Mimi na Qur'ani tukufu. Nitakuunguza, nitakuua kwa Qur'ani tukufu. Na kama yeye ni mjanja, ngoja nimuonyeshe. Mwanamke amekaa kwenye kiti na mimi nimekaa kwenye meza yangu. Mimi nikaanza kusoma Bismillahirrahmanirrahim. Simsomei, nasoma tu, niko mbali hivi. Sema njoo sasa nichape nikuone mimi. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an. Khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Kasoma sauti nzuri kidogo. Nikaanza kusikia kabe, bwana mkubwa njoo sasa mimi leo nakuonyesha wewe. Nikasoma nikasoma, akaja kichwani, assalamu alaikum, ananipa mkono. Nikamwambia kumbe Muislam. Sasa mimi Muislam. Unamtakia nini? Mimi nampenda. Hakupendi, unajipendekeza. Mimi namwambia hakupendi, ana mume wake maskini, mbona unamdhulumu? Sheikh, mimi nampenda sana huyu kwa sababu anafanana na mke wangu marehemu. Mke wako jini binadamu, mke wangu jini. Ndio kwa sababu kafanana naye umempenda. Mke wa mtu, we Muislamu gani? Muogope Mungu, acha mambo yako haya. Nikamwambia ulimuingia lini? Asema Sheikh, mimi huwezi kuamini kwa nini nimemuingia. Nilikuwa namfuatilia sana. Kila siku anakaa na udhu, nikimkaribia naungua. Akifungua mlango, bismillah, kashika dini huyu Sheikh ananiambia. Halali bila udhu, bila kusoma Qur'ani, nyumba yake hivi. Lakini siku moja kajisahau. Kajisahau kafanyaje? Aliimba nyimbo ya Kihindi. Okay. Ndio mimi nikapata nafasi sasa pale. Pale nikaona sasa hana udhu, hana dini, nikamuingia. Yule mama hasikii, hajui kabisa kitu. Nikamwambia mimi si kazi yangu kusomea watu. Lakini mimi ni sheikh, najua na najua Qur'an. Hii muogope Allah na uondoke. Nikamwambia kama hutaki kuondoka, namuomba Allah. Mke wako yuko wapi? Nikamuuliza, akasema amekufa. Nikamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, mke wake muingize jahannam, mchome mke wake. Akasema hapana, hapana Sheikh, mke wangu marehemu nampenda. Nikamwambia kama unampenda mke wako, mwache huyu mwanamke wa Kiislamu. Na kama utaendelea kumsumbua, ya Rabbi, mke wake mchome tena, umwambie mume wake mshenzi anasumbua binadamu kule duniani. Akasema Sheikh, naomba uniombee dua, mimi naondoka. Naondoka kwa sababu kama nitaendelea mke wangu atafanywa nini? Atachomwa. Mimi naondoka Sheikh, na ninakuomba umwambie ukiti maskini, mwambie anisamehe sana, nimemsumbua sana, nimemzuia riziki yake, watoto, kila naomba msamaha. Akatoka. Kutoka yule mama hajui kitu, analia. Anasema Sheikh, mbona mimi nalia? Nikamwambia hujasikia kitu? Akasema sijasikia chochote. Nikasema mimi wakati nasoma, akasema wakati unaanza kusoma nasikia, baadaye tena sijajua. Nikamwambia wewe ulisema huyu jamaa ana nguvu, Tyson anachapa mashehe hapa, leo kalia, mimi nimemchapa kwa Ar-Rahman, Suratul Rahman, sura nzuri sana. Ukisoma Suratul Rahman majini wenyewe wanalia. Nikamhadithia, akasema Sheikh kweli. Asema kweli bwana, iko nyimbo moja Kihindi nikikumbuka kidogo napenda basi ndio nikasikia siku ile upepo baridi mwili wangu, ndio jamaa kumbe aliingia. Kila alichosema yule bwana, yule mwanamke anasema ni kweli. Nikasema, anasema anaomba msamaha na hatujui kama ni mkweli, muombe Allah kama atakusumbua amuingize mke wake motoni. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu kina mama yapo. Ni kweli kabisa yapo. Na dawa ya jini ni nini? Ni Qur'an. Sio kwenda kwa mchawi, sio kwenda kwa mpiga ramli, sio kwenda kwa mganga. Waganga wanatafuta nani tu, chakula tu. Ndio maana mganga lazima akwambie leta kuku, leta mbuzi, anataka chakula tu yeye. Nani mganga, ushawahi kumsikia mganga akisema leta mchicha? Mchicha unajua?
Ile nini inaitwaje ile?
Sombe
Sombe, mnajua? Mganga Sheikh kwambia leta sombe, kisamvu. Yeye anataka nyama nyama tu, nyama, mbuzi, kuku, muongo. Usiende kwa mganga, ni kufuru. Soma Qur'ani na Allah atasaidia InshaAllah. Ya Rab, na kuomba kila mwanamke wa Kiislamu ambaye ana matatizo msaidie ya Rab. Ya Rab, kila mwanamke wa Kiislamu ambaye anasumbuliwa na majini, walaani majini hawa ya Rab. Waue kabisa ya Rab, hao majini wanasumbua dada zetu, ndugu zetu ya Rab. Ya Rabbi, wewe ndio una nguvu kuliko kila kitu. Ya Rabbi, sisi hatuwaoni hawa majini na mashetani, lakini wewe unawaona na wao hawakuoni. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'ani yako, kwa baraka ya maneno yako, walaani majini wote ambao wanasumbua binadamu na wanasumbua ndugu zetu Waislamu. Na tupe kinga na ulinzi wasiweze kutusumbua sisi na watoto wetu insha Allahu Taala. Naam.
ile kuna moja, yani hii direct anasema direct, anasema baruani
Sema ni nini? Hebu mwanamke mmoja nieleze ni nini? Hii dread ni vipi? Ni nywele yake mwanamke mwenyewe? Nywele yake mwenyewe. Sawa, Sheikh, dread ndio nini? Dread.
ya Sheikh
Jamani, naomba kitu kimoja ieleweke. Unajua kila nchi kuna ile Kiswahili kidogo iko tofauti na sehemu nyingine, eh? Sisi Tanzania kusuka mwanamke, unajua kusuka nywele yake, anasuka njia moja, njia mbili, njia tatu, sawa? Ile inaruhusiwa. Kama hii dread mnakusudia kama Bob Marley, sio? Sasa ile ni uchafu ndugu zangu. Hebu subiri, subiri, subiri. Subiri. Subirini jamani. Naulize swali moja. Mmeona wanaume anaweka nywele kama Bob Marley? Umeona nywele alivyokuwa kwa chafu? Imeshikamana chafu, utafikiri imegandishwa na gundi, hachani, hamna usafi. Ni hivyo. Mtu ambaye ana nywele atunze nywele zake, achane, aoshe kwa shampoo, asuke, hajakatazwa. Sawa? Yaani mimi najua kule kwetu Tanzania mtu anasuka nywele siku mbili tatu, baadaye anafungua tena. Yani anasuka moja kwa moja. Okay, akitaka kuoga maji yanaingia vizuri. Kama maji yanaingia vizuri ni sawa.
wenyewe anakataa. Tumsikilize, acha mama afafanue.
Wa alaikum salam.
Anazinyonga nyonga, sawa, zinakuwa kama 50 mathalan kwa kichwa zenyewe, anazisuka baadhi yazo, lakini shida yake anasema inawezekana maji ndani ya nywele asiingii, lakini aingie kwenye bashara, kwenye mwili, kwenye kichwa. Kwa kichwa yanagusa, lakini nywele ndani maji hayaingii. Ndivyo hivyo.
Mwanamke kuchana nywele yake, kusuka nywele yake anavyotaka yeye inaruhusiwa, lakini angalie atakavyosuka, ahakikishe atakapooga lazima amwagie maji nini nywele. Kuna baadhi ya wanawake akitaka kuoga, labda akitaka kuwa tahara, labda hakuwa msafi, sasa anataka kuwa msafi, anaoga tu kuanzia hapa shingo. Kiswahili tunaita passport size. Anaoga tu hapa, anaacha kichwa kwa sababu juzi katoka saluni, anaogopa kuharibu. Kama hujaosha kuanzia nywele, nywele uosha, na kichwa lazima iguse maji na nywele iguse maji, basi unaruhusiwa kusuka unavyotaka wewe. Wallahu a'lam. Na nyinyi mtuombee dua sisi wasafiri. Kesho tunaenda Goma, tutakaa siku mbili, alafu Jumatatu tutarudi Bujumbura, tutakaa mpaka Jumanne, Jumatano tutarudi kwetu Tanzania.
Kishki TV, nuru ya dini yako.